أحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: لا يدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تهابوا، ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموهم تهاببتم، أفشوا السلام بينكم، أو كما قال مصطفى صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia sisi tukawa ni miongoni ya wale waliosilimika kwake yeye. Ikhwatul iman, hakuna shaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaenda kufaulu. Inna dina inda Allahi alislam. Kisha Mwenyezi Mungu akatujalia miongoni ya wale ambao kwamba wamesilimika. Ikhwatul iman, akatujalia sisi tuko katika raudatun min riyadil janna, tuko katika miongoni ya shamba ya janna, na hakuna shaka ndani yake tutaenda kuvuna matunda ambayo kwamba ni mazuri na ni matamu. Ikhwatul iman, insha Allah. Mwenyezi Mungu ametupea afya, ni wiki baada ya wiki tunaona ikhwatul iman, ni ipi tunafanya ama ni ipi tunamrudishia Allah subhanahu wa ta'ala kama ni kulipa neema yake. Ikhwatul iman, inataka kufikiria, inataka tambihi huyu mwanadamu ajilete masaa 24 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ikhwatul iman, angalia Allah subhanahu wa ta'ala bunya alislamu ala khams. Hii Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala ameijenga juu ya mambo tano ambayo kwamba ni nguzo. Tunajua sisi yote hii ni nguzo matano. Ikiweka ikhwatul iman, ukiweka katika maisha yako utakuwa ni mwenye kufaulu. Lakini ni nguzo peke yake umeweka, kama ni shahada, kama ni swala, kama ni zaka, kama ni saum. Ikhwatul iman, hizi ni nguzo, lakini zinatakikana ukuta yake, kwa sababu nyumba huwezi kujenga ukiweka nguzo peke yake, itakuwa ni empty. Huyu anaingia na pande hii na kutoka na pande hii. Haiwezekani nyumba kukaa na nguzo peke yake, isipokuwa inahitaji ukuta nyumba kama hiyo. Uislamu ni hivyo ikhwatul iman. Tumeamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Mwenyezi Mungu ametujalia tukawa ni miongoni wa Waislamu, tukaswali, tukaenda haji, tukafunga, tukatoa zaka. Ikhwatul iman, haya yote haitoshi. Maana yake anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tukamilishe hiyo nyumba ya Uislamu kwa kuziweka ukuta. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, enyi Waislamu, enyi muumini, nyinyi ni wale ambaye kwamba ni mandugu. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, mu'min, wale ambaye kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni ikhwatun, ni mandugu. Na sio ndugu itabaki juu ya ulimi peke yake ama itabaki juu ya kalima peke yake. Ndugu iko na namna yake. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mathalul mu'min, mfano ya huyu mu'min, mfano ya waumini ikhwatul iman, mfano wa Islamu ikhwatul iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia fi tawadihim wa tarahimuhim wa ta'atifihim, katika kupendana kwao ikhwatul iman, katika kuhurumiana kwao ikhwatul iman, katika kuonekana kwa uchungu baina yao ikhwatul iman, hawa waumini anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kamathalul jasadil wahid, ni kama Mtu moja, ni kama umbo ya mtu moja, ikhwatul iman, ni kama mwili moja. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ishtaka minhum udwun. Angalia huyu mwanadamu akiumwa na sehemu kidogo kama ni kucha ya mguu, ikhwatul iman, mwili mzima inasikia, inajaza fiva, inakuwa wiki mwili kama hii. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nyinyi waumini, nyinyi ni Waislamu, kamathali udwin wahidin, ni kama ungo moja. Ikhwatul iman, idha ishtaka udwun, kiungo moja ikilia kwa sababu ya uchungu, imeumwa sio na nyuki, imeumwa sio na nyoka, imedungwa sio na msumari, inapata ni uchungu. Kwa sababu ya uchungu ya sehemu ya mwili moja inasambaa katika sehemu yote, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mwili moja. Hadithi maana yake ikhwatul iman inatufundisha kuwa sisi Waislamu, sisi waumini, ikhwatun ni mandugu, ni kama mwili moja. Muislamu moja akiwa na dhiki, Muislamu moja akiwa na shida, Muislamu moja akiwa na furaha, ni kwetu sisi yote Waislamu, ikhwatul iman, sio yeye peke yake, kwa sababu tutaenda kuulizwa namna gani huyu Muislamu alitaabika, alikufa na shida, watoto wake hawakupata elimu, na nyinyi Waislamu wote muko. Hiyo ndio swali ataenda kutuuliza Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, angalia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha juu ya haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Sio wewe unashiba unaondoka, sio wewe unakula raha unaondoka, sio wewe unastareheka juu ya mgongo wa dunia unaondoka, bali utakuja kuulizwa juu ya huyu Muislamu mwenzako, ulikuwa umeishi na yeye namna gani? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia haqqul muslimi ala almuslim sittun, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Anatuambia Abu Huraira, ikhwatul iman. Katika hadithi nyingine wanasema ni tano. Ila ma hunna ya Rasulullah, tukasema na wakauliza ni ipi ya Rasulullah hizi haki sita? Kwa sababu wanataka kujua, wako na utamu ya kujua dini ya Kiislamu. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipi hizo haki? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni hadithi tutaenda kudumu ndani yake leo, ikhwatul iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, ya kwanza, idha laqitahu fasallim alayhi, huyu Muislamu mwenzako, huyu mu'min mwenzako, ukimwona usimwachilie hivi hivi, msalamie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia afshu salama bainakum, muzidishe, mupanue salamu baina yenu enyi Waislamu. Sio watu wakikukutana ni kufuriana uso, hapana. Watu wanapitana leo juu ya mgongo wa dunia ni kama hawaelewani, hawajuani, in hali ni watu wanasali katika misikiti moja, wanaishi kijiji moja, chakula chao ni moja, ikhwatul iman, lakini wanapitana. Haqqul muslimi ala almuslim sittun. Ya kwanza, ukimkuta huyu Muislamu, ikhwatul iman, msalamie, salamu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwanza, falbidayatu salami sunnatun, wewe kutangulia kumsalamia huyu Muislamu ni sunna, lakini angalia kujibu kwake ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, warudduha wajibun. Muislamu akikusalamia kisha ukanyamaza, ikhwatul iman, umefanya ni dhambi wajib, kwa sababu ni juu yako wewe Muislamu kujibu. Anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo mtu anaweza kukusalamia, salamu alaikum sheikh, mtu anapita, ni kwa sababu anajua huyu lazima akinisalamia, akinisimamisha, kitu cha pili atauliza msaada. Sasa utakujibu shekhe, unasema ya pili nikijibu Ataanza stori nyingine. Kwa hivyo kulenga stori kama hii, wacha nisijibu, nisifanye namna ambavyo kwamba sijasikia. Idha laqitahu fasallim alayhi, ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, jaa rajulun wan nabiyu sallallahu alaihi wasallam jalisun fi ashabihi, alikuja mtu. Hii salamu ikhwatul iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ni salamu ya aina gani. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa miongoni mwa maswahaba yake. Faqal, akasema assalamu alaikum, anasalamia ile umma pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile kikao. Faradda alaihi rasulu sallallahu alaihi wasallam waqala ashar, Mtume akarudisha salamu akasema ashar, maana yake ni 10. Thumma jaa akhar, kisha akakuja mtu mwingine katika kikao kama hicho akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi, ameongeza wa rahmatullahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam faradda salam, akarudisha salamu kama hiyo akasema 20, akasema huyu ako na 20. Aongee Mtume anasema tu ni 20. Thumma jaa thalithun, akakuja mtu wa tatu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ashakamilisha. Faradda alayhi rasulu sallallahu alayhi wasallam akasema 30. Sasa wakashangaa masahaba radhiallahu anhum, hawa wote wamesalamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wametoa salamu. Ni kwa sababu gani? Huyu ni ashar, huyu ni 20, huyu ni 30. Walimada, ni kwa sababu gani? Walitaka kumjua kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasaluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kisha wakamuuliza Mtume andhalika, kwa sababu gani ni hivyo? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alladhi qala assalamu alaikum lahu ashru hasanatin, yule alisema assalamu alaikum akona malipo 10 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mazuri yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, thawabu yake ameandikiwa ni 10 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi qala wa rahmatullahi, mwenye akaongeza wa rahmatullahi lahu 20 hasanat, atakuwa na thawabu 20 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi qala lahu wa barakatuhu, mwenye amekamilisha akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, akawa ni wenye kupata thawabu kubwa. Lamu asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Maana nasiha katika hii hadithi ndio hiyo anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lillahi, nasaha tunampelekea Allah subhanahu wa ta'ala ni wakati huyu mja anasafisha nyoyo yake kutokana na shirki. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasaha ni vipi? Walikitabihi, kwa kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an ni nasaha gani iko naye? Ya'malu bima fihi min al-awamiri wa yantahi anin nawahi. Qur'an imekataza mambo, Qur'an imekuamrisha mambo. Kwa hivyo nasaha katika Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kitabu chake Ikhwatul Iman, ni kufanya yale imetuamrisha Qur'an na kukataa yale ambayo kwamba Qur'an imetuachisha. Ikhwatul Iman, fuata amri ya Qur'an. Wa kaifa lirasulihi, nasaha ni vipi kwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikhwatul Iman anatuambia yakunu bitaati awamirihi wajtinabi nawahihi. Ametuletea ni hadith, ametuletea ni mazuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametukataza mambo, lazima tufate amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukataza kwake na katika kuamrisha kwake. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahallu shahid haqqul islami ala almuslim, haqqul muslimi ala almuslimi sittun. Mahallu shahid maana yake hapa katika hadith na pale tunalenga ni nasihatu liaimmati almuslimina wa ammatihim. Namna gani utapea nasaha huyu Muislamu? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia irshaduhum ila alhaqi, nasaha huyu mwanadamu anataka kwako wewe, usimwache. Unaona analewa unamwacha, wacha, ni kivyake, dhambi ni juu yake. Unaona anazini, unamwambia wacha huyu apotee.
Ametushinda. Hapana, irshaduhum ila alhaqi, mwelekeze huyu mwanadamu katika njia ya haki, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo idha stansahaka fansahu lahu, ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Akihitaji mawaidha, ukiona akipotea usiongojee, mweleze ikhwa, ndugu yangu, haya ni mabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ya Muislamu ya nne, ikhwatul iman, idha atasa fahamida Allahu fasammithu. Huyu Muislamu akifanya al-atis, kuchafia, ama Kiswahili wanasemaje ustadh? Kuchumua hiyo, ikhwatul iman. Akichumua Muislamu mwenzako akisema atiso, ni juu yako kumjibu huyu. Angalia atashmit, maana yake addu'a lahu bilbaraka warahma, maana yake muombee huyu Muislamu mwenzako akuwe na baraka na rehma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulama wanatuambia, angalia mwanadamu unatembea unavuta pumzi ambayo kwamba ni mbaya, ni vumbi tunavuta. Hii vumbi ikiingia, ikhwatul iman, inaweza kuwa inaenda kuharibu adimagh wa akili, ni ugonjwa unavuta, ikhwatul iman. Kama wakati kama huu unaambiwa funga manini mapua yako, ukiachilia utavuta ni corona. Angalia faida moja ya hii kusneeze, ikhwatul iman, iko na faida yake. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maulama ya kwamba huyu Muislamu, huyu mwanadamu akishapiga hiyo kuchumua, ikhwatul iman, anatokewa na hiyo uchafu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba kila mtu anajua, mtu mwenye anafanya al-atis anasema alhamdulillah, kisha wewe unajibu nini? Yarhamukallah, na unajibu yahdikumullah wa yusri balakum. Khalas, hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ya time, ikhwatul iman, tutakuwa ni wenye kuruka. Kwa hivyo Muislamu mwenzako haki yao yake moja ndio hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wawili walikuwa karibu yake, huyu akasema atiso, huyu mwingine naye akapiga nini? Akachumua, ikhwatul iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyu akasema yarhamukallah, kwa huyu mwingine akakosa yarhamukallah. Huyu alipokosewa akasema ya Rasulullah, kaifa, itakuwa namna gani? Na sisi yote tumefanya nini? Tumesneeze. Itakuwaje huyu mumjibu yarhamukallah na mimi huja nijibu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia huyu amesema alhamdulillah na wewe ukusema. Kwa hivyo sharti moja kumjibu huyu Muislamu lazima aseme alhamdulillah, kisha wewe unaleta yarhamukallah. Lakini maulama wanatufundisha akisahau mwenzako mkumbushe, kwa sababu iko kusahau mtu anasneeze na anaondoka, lakini wewe kama uko karibu yake mkumbushe Muislamu kama hiyo. Haki ya tano, ikhwatul iman, wa idha marida fa'udhu, huyu Muislamu mwenzako akikuwa mgonjwa zuru yeye, kama ako kwa nyumba yake, kama ako kwa hospitali yake. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla, Mtume anatuambia inna Allah azza wa jalla yaqulu yawm alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawm alqiyama, ya ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, maritu, nimekuwa mgonjwa, falam taudni, wewe hukukuja kuniangalia. Uko katika uwanja hesabu, Allah subhanahu wa ta'ala anakuuliza wewe, nimekuwa mgonjwa, uja kuja kunuzuru, ilikuwaje? Mwanadamu anajibu ya rabbi kaifa a'udhu bika wa a'uduka wa anta rabbul alamin. Anajibu huyu mwanadamu, anashangaa Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza wewe, kwa nini huja kuja kunuzuru? Aw anta rabbul alamin, wewe ni mola wa ulimwengu mzima, al alamin, itakuwa namna gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu, hukujua mja wangu fulani jirani yako alikuwa mgonjwa na huku kuwa mwenye kuzuru yeye. Ama alimta, Kujua wewe annaka law udtahu lawajadtani indahu, hukujua wewe kama ungemzuru Muislamu mwenzako aliyekuwa katika kitanda chake cha ugonjwa, utakuwa ni mwenye lawajadtani indahu, ungenipata kwake yeye, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hukuzuru mwenzako, kama ungezuru ungenipata mimi Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye, maana yake ungekuwa ni mwenye kupata thawabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma min muslimin, hawezi kapatikana muislamu yaudu musliman, mwenye kumtembelea muislamu mwenzake akiwa mgonjwa, ghudwatan, wakati asubuhi, illa salla alayhi 70,000 malakan hatta yumsi. Haiwezi kapatikana mja anaelekea kwa muislamu mwenzake aliyekuwa mgonjwa wakati ya mchana, ikhwatul iman, atasaliwa na malaika 70. Allahumma salli alayhi, wanakusalia juu yako, wanakuombea maghfira juu yako, wanakuombea msamaha juu yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata yumsi, mpaka ifike wakati ni ya usiku. Wa in adatuna fi ashiyatin, wa in adahu ashiyatan, wa in adahu ashiyatan, na akienda wakati ya jioni, ikhwatul iman, kwa huyu mgonjwa, illa salla alayhi 70 malakan hatta yusbihu, unasaliwa unaombewa maghfira na malaika 70. They are watching you. Ni mguu umechukua, ni distance ya kilomita moja, umeenda kumwangalia Muislamu mwenzako, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuwekea malaika 70 wanakuswalia, wanakuombea maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha marida fa'udhu, akikuwa mgonjwa enda muangalie Muislamu mwenzako, utapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya mwisho, wa idha mata fattabi'uhu, hiyo ndio maisha mwanadamu. Akiwa juu ya mgongo dhulumia, salamia yeye kwa sababu ako hai. Ikhwatul iman, huyu Muislamu akifanya sneeze kwa sababu ako juu ya dunia, akiwa mgonjwa ni kwa sababu analala katika kitanda chake, lakini wakati ya mwisho, haki ya mwisho juu ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, wa idha mata fattabi'uhu, kwa sababu huna faida chochote kwake yeye. Akikufa fuata janaza yake, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume anasema, man tabaa janazatan musliman, yoyote ambaye kwamba atafata janaza ya Muislamu mwenzake kutoka kwake nyumbani, imetolewa janaza kutoka kwa nyumba inapelekwa kwa msikiti, inasaliwa, peleka kwa kaburi, wanazika. Yule ambaye kwamba atapatanisha haya mambo tatu, wakana imanan wahtisaban, alikuwa na imani, anatarajia ni mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatarajia thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka asaliwe, mpaka afanywe nini, azukwe. Huyu Muislamu anarudi na mazuri mangapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia fa innahu yarji'u biqirataini, atarudi na zawadi ambaye kwamba hii qirat, Mtume anatuambia mithlu jabal Uhud, ni mfano ya milima ya Uhud, milima kubwa. Hiyo milima kubwa ikipangwa mara mbili utarudi ni thawabu kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ikhwatul iman, hadha haqqul islami ala almuslim, ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzako, manadamu tukiishi juu ya ulimwengu wa dunia. Kwa hivyo insha Allah taala, kwa sababu ya wakati, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni salamu ikhwatul iman, ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha assalamu liman araftahu wa man lam ta'rifuhu. Salamu sio kwa yule ambaye kwamba unamjua peke yake, sio lazima unujue unisalamie, sio lazima ujue akuwe rafiki yako msalamie, sio akuwe ni familia yako msalamie, lakini kwa Waislamu wote na wasio kwa Waislamu salamu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikhwatul iman. Kwa hivyo tuzidishe salamu, na salamu aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamilisha upate thawabu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, ahbab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Angalia dalili ya hiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipi? Ni kauli ya Allah jalla wa ala subhana, anasema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha, mkiamkiwa na salamu na mtu yoyote, fahayu biahsani minha, ukirudisha rudisha na salamu ambaye kwamba ni mzuri. Labda mtu akikwambia assalamu alaikum, rudishie salamu yote, wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa idha huyitum bitahiyatin fahayu biahsani minha au mithliha, au mfano yale ambayo kwamba umesalamiwa. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, rudishia mwenzako assalamu alaikum wa alaikum salam, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam wa rahmatullah. Rudisha namna ambavyo kwamba amekusalamia muislamu mwenzako, lakini iliyoko mzuri, fahayu biahsani minha, ile mzuri zaidi ambayo kwamba iko na thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utamjibu. Anatufundisha Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Allah subhanahu wa ta'ala aachi chochote isipokuwa yote anahesabu. Hakuna kitu chochote Allah subhanahu wa ta'ala ataliacha, yote ukitenda ataliweka juu ya mizani yako yaumul qiyama. Ikhwatul iman, ma hiya tamaratu salam, hii salamu tunasalamiana iko na faida gani? Assalamu alaikum juu ya limi ni kitu ambaye kwamba ni machache, kalima ni machache, harfu yake ni machache. Ma hiya tamaratuha, ni ipi faida ya salamu kama hii? Ikhwatul iman, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu sababun fi intishari almahabbati baina almuslimin. Angalia leo hii ukipita karibu muislamu mwenzako tena ukamsalamia, wallahi roho yake inatulia, utaona mtu anacheka. Hakuna yule ambaye kwamba assalamu alaikum akhi wa alaikum salam, tayari roho inafanya nini? Inapendeza, imani inajaa, kwa sababu anasema muislamu mwenzake amenisalamia. Utaona yule ambaye kwamba akisalamiwa na roho yake imefanya nini? Imefungana, amekasirika. Utaona labda akuwe na bughdha na mambo mengine katikati yao. Ikhwatul iman, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anatufundisha, anatuambia kutoka kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhuluna aljannata hatta tu'minu, enyi Waislamu hamutaingia katika janna isipokuwa muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ya kumwamini, tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, tukamilisha ibada yake, tutaingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yadkhuluna aljannata hatta tu'minu, mpaka muamini hamutaweza kuingia janna. Na kisha wala tu'minu hatta tahabu, nyinyi Waislamu hamwezi mkaamini isipokuwa hatta taabu, mpaka mpendane nyinyi. Ipatikani mapenzi baina yenu nyinyi, mpendane baina nyinyi, ndio mtakuwa wale ambaye kwamba wameamini. Na zawadi yake ni gani? Umeamini na kisha mkapendana kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, zawadi yake ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ikhwatul iman, tutapata baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo zetu zitakuwa moja. Angalia hadithi kisha akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbabtum. Hii ni mapenzi, kwa sababu sio kwa kila mtu mapenzi. Ikhwatul iman, kuna yule unampenda, kuna yule unamchukia. Ni Allah subhanahu wa ta'ala amejalia, si kwa kila mtu mapenzi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha haya mapenzi tutapata namna gani? Ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhum tahabbabtum, niwaambie kitu moja mkifanya enyi Waislamu, tahabbabtum, mtapendana. Masahaba radhiallahu anhum wanaulizwa akasema, utuambie ya Rasulullah. Mtume akasema, afshu salama bainakum, ukipata Muislamu mwenzako usipite, msalamie. Tandazeni salamu juu ya ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, zidisheni salamu kwa ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, zidisheni salamu miongoni yenu Waislamu. Tahabbabtum, mutaenda kupendana.
Hiyo ndo faida ya salamu, ikhwatul iman. Na katika hadithi nyingine anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lilmuslimi, hakika huyu muislamu, idha laqiya akhahu almuslim, ukikuta muislamu mwenzako, ndugu yako muislamu, fa akhadha biyadihi, kisha wakashikana mkono, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa akhadha biyadihi, akamshika mkono yake, roho ikawa imefunguka, haina bughda, haina chuki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tahatat anhuma dhunubahuma, sio mtu mmoja, ikhwatul iman, kwa sababu nikikuja mimi ndio nikusalamia assalamu alaikum wa rahmatullah, lakini faida yake tahatat anhuma dhunubahuma, madhambi yao inaondolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, zinafutwa namna gani? Kama yatahata alwaraqu min ash-shajar al-yabisa, wakati ile ambayo kwamba ni ukame, miti ikhwatul iman zinaangusha matawi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema yake, huyu muislamu idha laqiya akhahu, akipata muislamu mwenzake, ndugu yake muislamu, ikhwatul iman, kisha akamsalamia kwa sababu ya furaha, kwa sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, tahatat anhuma dhunubahuma, Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya rehema yake madhambi yao yanaondolewa, zinakuwa ni yenye kufutwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, hiyo ni ndio mojawapo ya thamarat ama faida ya salamu kama hii, idha laqitahu fasallim alayhi. Ni haki muislamu ako naye juu ya muislamu mwenzake, usijimwache muislamu mwenzako akupite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tusikuwe ni wenye kusahau. Ikhwatul iman, haki ya pili ni gani katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Idha daaka faajibuhu, huyu muislamu akikuita muitikie kwa nyumba yake, anakuita labda kuna walima iko, labda kuna harusi iko, labda anafanya sadaka. Ikhwatul iman, idha daaka, ukiitwa na muislamu mwenzako, faajibuhu, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu muislamu muitikie, usilenge. Unaona labda katika manzila ya dunia ako chini yako, namna gani huyu mwenye ako chini yangu ananiita, ni maskini mimi niko naye zaidi yake, ananiita namna gani, nitaenda namna gani kwake? Ikhwatul iman, haitakikani. Idha daaka faajibhu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha duiya ahadukum falyujib wa in kana.